Hivi sasa ni wakati wa biashara. Sekta ya kibinafsi imetoa wito kwa serikali kukadiria kukodisha taasisi za kilimo zilizofungwa kwa lengo la kuzifufua. Mwenyekiti wa shirikisho la sekta ya kilimo Bimal Kantaria amesema kuwa uwekezaji wa kibinafsi katika taasisi hizo ni muhimu kwa ukuaji wa sekta ya kilimo. Taarifa kamili ni katika kapu la biashara.
Viwanda vinne vya sukari vinavyosimamiwa na serikali vilikodishwa kwa sekta ya kibinafsi katika juhudi za kuvifufua. Wadau wa sekta ya kilimo wanahimiza serikali kuendeleza mikataba sawia kwa mfumo wa uongezaji thamani kwa mazao muhimu ili kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya umma na ya kibinafsi. Mwenyekiti wa shirikisho la sekta ya kilimo Bimal Kantaria anasema kuwa vituo kadhaa vya kilimo vinavyomilikiwa na serikali vimesambaratika licha ya kuwepo kwa fursa za uwekezaji wa kibinafsi za kuvifufua.
Commend the government for taking a very bold step and of course little controversial of privatizing the sugar mills, which has allowed private sector back into the manufacturing of sugar. And I think it's going to be one of the best performing sectors in the economy is the sugar sector.
Wakati huo huo, jiji la Tatu City limebuni mpango wa kutoa uelewa wa teknolojia na misingi ya programu za kompyuta kama vile HTML, CSS, JavaScript pamoja na matumizi ya tarakilishi. Solomon Mahinda, makamu afisa mkuu mtendaji wa jiji la Tatu City, amesema kuwa mpango huo unalenga kupatia watu ujuzi muhimu wa kidijitali utakao wafaidi katika siku za usoni.
Today we are launching our Tatu City After School AI program. As at the same time we are graduating our first cohort of student graduates who have undergone the same program for about 13 weeks, about 2 months, and give them another scope, another view, another perspective of the digital economy and the digital world and the opportunities out there.
Na hatimaye, wanafunzi wa elimu kutoka zaidi ya shule 44 katika kaunti ya Homa Bay watanufaika na mpango mpya wa mafunzo ya teknolojia na upatikanaji wa mtandao wa intaneti ili kuimarisha elimu ya kidijitali. Mpango huu unalenga kuimarisha uwezo wa walimu wa kutumia teknolojia, kusaidia katika utekelezaji wa mfumo wa elimu ya umilizi na kuhamasisha kuhusu usalama mtandaoni pamoja na kuwalinda watoto na vijana wasiokuwa shuleni.
Our main activities will be allowed training teachers on digital pedagogy and online safety, and I will also be targeting our learners in spaces of peer-to-peer dialogue sessions.
Ndutamo Kami, Darubini.